Heri ya mwaka mpya kwa wewe ambaye unaitazama M15 TV. Ni siku ya pili tu toka tuone mwaka 2026. Ni heri nyingi ambazo naweza nikazizungumza kwa wakati huu, na nikualike tuendelee kuyazungumza yale yote ambayo yanahusiana na michezo kupitia M15 TV. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya kile ambalo litakupatia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinahusu michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Jonas Jones JR ambaye anahakikisha mimi na Pass Million tunaweza kuonekana vizuri kabisa. Karibu tumsikie Pass Million kwa yale ambayo tutayazungumza hii leo ambayo yanaihusu Simba Sport Club. Pass Million amekuwa mtu wa kwanza kabisa kwa mwaka huu kuzungumza naye kupitia M15 TV. Pass Million.
Hawa leo kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema sana sana. Hiki ndio chombo changu cha kwanza 2026 M15. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. 2026 nimeingia kwenye rekodi yenu. Hakuna chombo chochote cha habari ambacho mimi nimeongea nacho mwaka huu nilichoanza nacho 26 ndio nyie peke yenu. Kwa kweli nimefarijika, nimefarijika sana. Nilikuwa najiuliza hao M15 mimi nitaanza vipi kuwa na ukaribu hawa? Mungu sio baba Aziza bwana. Tawile ametimia. Nimefarijika, nimefurahi sana nikiwa na afya njema tele. Tupo kwenye mwaka mwingine tena 2026. Nimefarijika sana ndugu zangu. Yaani nimefarijika mno, nimefarijika sana. Yeah.
Yako inakwenda vizuri lakini
Bulbul, kwa kwenda mshukuru sana Mwenyezi Mungu, ukiwa na afya njema tele na kidogo chako kikiona basi maisha yanakuwa yanaendelea. Hivi vikubwa tunawaachia akina Mo na akina JSM na wengine wengine. Sisi chetu kidogo hichi hichi tunagombana gombana na kina Memo hapa na ndugu yangu Fabi na mwanangu Johnson. Kwa hiyo ndio maisha yetu ndio hayo hayo.
Sawa, hiyo imekaa vizuri. Basi Milioni, moja kwa moja tunaelekea kuzungumzia kuelekea kwenye mchezo wenu mnakwenda kucheza na Mwembe Makumbi hapo kesho kwenye mchezo wa mashindano ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Timu tumeona jana imeenda na wamefanya mazoezi na leo watafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kocha wa kikosi cha Simba amezungumza kwamba wapo tayari na lengo lake ni kuchukua lile kombe, lakini pia kuwatazama nyota ambao kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kucheza nao kwenye klabu yake ambayo ameajiliwa hivi karibuni. Unazungumziaje kauli yake hiyo, lakini pia unaona nini kuelekea kwenye michuano hiyo ya Mapinduzi?
Kwanza ni jambo la heri, Wazanzibari wamepata bahati. Bahati kubwa sana. Kakaangu Jabu Hamisi, injinia mzee wa Zanzibar, Zanzibar moja, mwenyekiti wa wazee wa Zanzibar, amepata bahati 2026, mechi ya kwanza kabisa Simba Sports tunacheza Zanzibar. Zanzibar ndio wanaiona Simba Sports timu yao.
Wana bahati na wenyewe.
Wana bahati, ndio mechi ya kwanza Simba Sports wanacheza ya ushindani ya kwenda kunyanyua kwapa, kwenda kugombania kombe. Na Simba ikiwa na technical bench jipya na baadhi ya wachezaji wapya ambao mwalimu wetu mpya anataka akatesti mitambo kwamba hawa wananifaa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Maana dirisha ndio limefunguliwa jana vile vile tarehe 1 na tarehe 30 mwezi huu dirisha linakuwa linafungwa. Sasa kwa wiki moja mbili hizi pale mwalimu inabidi sasa kwenye mazoezi na kwenye ushindani pale ndo ajue nani aende naye wa kumpa mafanikio mbele ya safari. Kwa hiyo kongole kwa Wazanzibari na kongole kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hichi ambacho wamekianzisha muda mrefu cha mashindano kama haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo ni jambo la faraja, hata imesaidia hata sisi wengine tunakuwa tunaendaga kwa ajili kama kuenjoy na kuangalia mandhari mazuri ya marashi ya karafuu ya Zanzibar. Kwa hiyo kama mimi kwa kweli nimefarijika sana kwenda kule timu yetu, na naona unajua mchezo wa mpira mchezaji kama anaujua, kama fundi unamjua pale pale fundi. Kama control chumba kizima ndo unajua huyu ngoma control chumba kizima. Hili ni jambo la faraja kweli kweli.
Chumba kizima unamaanisha nini?
Yaani unaweza ukawa na mpira ule ukiletewa jinsi utakavyoumiliki tofauti na unaumiliki ile unaonekana kabisa wewe mpira unaujua. Yaani papo umekuja umetuliza hapa hapa umeumiliki.
Unamjua huyo.
Saa mwingine anamiliki mpira kama wewe tulivyokuwa kwenye mazoezi yetu yale ya nani, nafikiri uliona ile. Tuko mazoezi yetu kujiandaa timu ya mashabiki.
Tulifanyia pale Kines, nafikiri mwenyewe uliona ile.
Inaonekana kabisa mjui.
Na nikasema tusingejua tungenyanywa kwapa bwana. Tunajua sisi ndo mafundi. Yani unaonekana yani mchezo wa mpira yani control, yani papo ukija kwa mwalimu anakuwa anajua. Fundi fundi tu, kimpa tofali mbili tatu, kimpa chome ya pale nini, unajua kimpa nguo yake
Anapoanza kutengeneza msingi
ile cutting tu, kwa mfano bwana shone suruali ya ile upimaji wake kwanza unamchungulia hiyo. Huyu ukiona na mbwembwe nyingi mara kakushika pale, kakufanya vile, kakugusa hapa, unaona hapa fundi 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 unamjua tu, akipiga mara moja upana, urefu, akiseti hivi nini, akiseti mazingira, unajua huyu kweli fundi hapa ndo wa kumpelekea nguo yako. Kwa hiyo pale ndo tutajua kama hao kweli mafundi au ndo kama kachumbari, yani kama tumechakachuliwa kwamba kitunguu ndo kile, nyanya ndo pale, pilipili ndo pale, tutajua. Lakini mwalimu ule ni mwalimu mzuri, kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye wa aina yote, tutaenda kupata quality ya wachezaji wa hali ya juu.
Mwalimu anasema plani yake ni kwenda kuchukua ubingwa, na kumbuka ndio kwanza anaanza, haiwezi kuwa kauli ya pressure kwake.
Hapana, huyo mwalimu ni mwalimu wa ushindani, yani anataka kushinda. Huyo ndo mwalimu mimi ambaye namkubali. Mwalimu yoyote ambaye anataka ushindani wa design hiyo, sasa yeye kaongea vile anakwenda kuchukua ubingwa, akimaanisha kwamba wale atakayekuwa nao ndio wakumpa ubingwa. Yeye kazi yake ni kuelekeza tu mifumo, wachezaji wafatishe. Huyo ndo mwalimu namtaka mimi, yani sio mwalimu wa kufeli. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu kama huyo ndo namhitaji mimi. Mwalimu wa kutaka watu wapate matokeo. Kauli yake iendane na matendo ya wachezaji ambao tutakayekuwa nao.
Sawa, Pasi Milioni, umezungumzia swala la usajili na so far usajili umeshaanza toka jana, lakini tunaona watani zenu tayari wameshaanza kuachia vyuma wawili, lakini kwa mnyama tunaona bado ni kimya, lakini zipo tetesi tu ambazo zinazungumza baadhi ya wachezaji. Unazungumziaje dirisha hili dogo la usajili, kwa sababu umeweza kutazama baadhi ya mechi ambazo Simba amecheza, bila shaka unaona kabisa ni tumesajili vizuri sawa, lakini tunahitaji kuongeza sehemu fulani.
Usajili kama unavyoona. Kwanza nataka niwaambie hasa mashabiki na wanachama wenzangu, tuachege design kama ya miemko. Watani tumesikia kuna mchezaji ambaye wamemwacha, ambaye kwetu sisi kuna baadhi ya wachambuzi ambao mimi naitaga Kanyela Mumo, na kuna baadhi ya mashabiki wenzetu na wanachama wenzetu walifikia hatua moja kwa moja kuanza kuwashambulia viongozi wetu ambao wana usajili. Inakuwaje yule umemwacha? Inakuwaje wenzetu wanamchukua? Inakuwaje? Target ya viongozi wanayemtaka, mimi na imani hawawezi kumkosa. Kama nilivyokuwa naongea mimi, ukiona hawajamsajili basi wao wenyewe binafsi nafikiri kwa kupitia mwekezaji wetu target haikusoma pale kwa ule mtu. Sasa haya tuko tunasikia nani ule ambaye alikuwa anasema wametupokonya sisi, wametumia hela nyingi kumchukua sisi, yuko wapi sasa? Haya, wale ambao walikuwa wanafikia hatua sasa kuwasema watu wetu wa kusajili, kiko wapi? Tuachege miemko. Mchezaji anaposajiliwa kwetu au tukisikia amesajiliwa na watani, tuache paniki, tutulie. Leo hii ulikuwa unawatukana waliosajili, unatukana viongozi, oh, hivi na hivi, inakuwaje yule ameenda kule, yule sura. Haya, wako wapi? Yuko wapi huyo ambaye hata mwaka bado?
Huyo Conte.
Mwaka bado.
Lakini si bado yupo.
Yupo kati watu wanataka mpeleke sehemu kwa uko wapi? Watakucheka. Oh.
Atakatolewe tena.
Tena kwa mkopo.
Shughuli imekwisha.
Nasikia kwa mkopo. Kwa mkopo.
Ambaye alikuwa anasema mchezaji wenu.
Ndio nachotaka niwaambie, sisi kinachotakiwa tuendelee kutulia. Hasa sisi mashabiki pamoja na wanachama. Sidhani kama kuna kiongozi ambaye anapenda timu ifanye vibaya au timu ifungwe. Sidhani. Ukiona kiongozi anapenda timu ifanye vibaya, huyo atakuwa na atakuwa yeye mwenyewe kichwa chake kama hakiko vizuri.
Ila uongozi haukufeli kufanya usajili kwa msimu huu.
Kwangu mimi binafsi naona hawajafeli. Kwangu mimi binafsi ninavyoona hawajafeli, isipokuwa kwa msimu huu tumepata injury. Injury.
Tegemea.
Unajua bwana, injury zinaumiza sana. Ukishakuwa na injury tayari Yakubu injury, Kamala yule pale, Hamza yule pale, nani ndo ameanza, Derek ndo ameanza juzi hapa mazoezi. Yani injury
Ndio shida.
Kidogo injury kidogo zimekuwa shida, lakini tuendeleze maombi na dua zetu na sala zetu, na imani kabisa injury zitapungua mbele ya safari.
Kilio chenu.
Tumuombe Mungu tu wachezaji wetu ambao wamesajiliwa kwenye quality hali ya juu, basi wasiwe na hizi injury. Na hili swala unaambia mambo ya usajili na nini, mimi binafsi sina wasiwasi na sajili ninazozisikia, ninazoziona. Sidhani kama kweli viongozi wetu wanapenda kutuletea wachezaji ambao quality zao hazina uwezo. Sidhani kama watakuwa na, sidhani kama kuna kiongozi ambaye anapenda alete mchezaji ambaye quality yake iko tofauti. Mimi na imani kabisa viongozi wetu wanataka timu ifanye vizuri mno. Na nataka nikuibie siri. Napendaga sana kumuongeleaga Juma Katenga yule wa Dodoma yule. Ndugu zangu, nikikwambia ni kitu hamwezi kuamini. Yule Juma Katenga pamoja na familia yake, hizi mechi tulizopoteza hizi za kimataifa ambazo hatukufanya vizuri zile, yani ambazo matokeo hayakuwa rafiki. Maisha ya mpira haya.
Waje?
Yani hata kuongea na unaibu, lakini atanisamee. Amefikia hatua kumwambia mkewe, naomba kwanza niache kwanza mpaka hapo Simba yangu itakapokaa vizuri. Juma Katenga wa Dodoma.
Anamwambia mkeo.
Kaambia bana, mimi naomba kwanza niache, wewe lala chumba chako huko, mimi nitalala chumba changu na wanangu huku, kwanza niache mpaka Juma Katenga hana raha, rais wa Dodoma hana raha, yani mkewe kaambia lala chumba kingine, yale chumba kingine.
Kwa upendo tu.
Simba yani imeshindwa kumpa ile furaha. Na mpaka sasa hivi nimemhakikishia tu kakaangu, kuelekea kwenye mechi yetu ya Tunisia ndipo tunaanza kufufukia
Unaanza kufufukia.
mechi yetu ya na mwalimu tuliokuwa nayo.
Tunisia. Kwa usajili ambao atakaoufanya mwalimu.
Unajua ndio maana yake, japo anasema dirisha dogo huwezi ukapata kile kitu kilichokuwa kwenye quality, lakini mimi bado nina imani dirisha dogo mtu unaweza kukota vitu vyenyewe vinavyotakiwa, kama yale maji ya jioni ambayo ushakata tamaa, unaweza ukapata kitu ambacho kilichokuwa sabiti kwako wewe. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na imani kabisa tunakwenda kufufukia Tunis.
Lakini Pass Milioni umeshasema kwamba Simba tayari inajitosheleza, labda pengine kwenye eneo la goalkeeping tu ambayo inaweza ikafanya usajili. Kwingine huku hata wanaweza wakaacha na mkaenda mkafika nchi ya ahadi kwamba kocha mzuri mnaye.
Tunaye, na ndio maana kama unavyoona yeye kwa kauli yake, na kuna baadhi ya wachezaji anataka waone pale, ajue huyu kweli anastahili kucheza namba hii, huyu kweli anastahili kucheza namba hii, anastahili kucheza namba hii, na wapo wengine wako national team. Mungu akijalia huwezi jua, tunaweza mpaka mapinduzi yanaisha watu bado mashindano yale tukawepo kule Morocco. Huwezi jua, ujue mchezo wa mpira nyie. Mara pa mchezo wa mpira mara pa huyu Samatta, mara watu wakashangaa tayari Samatta kule katupia goli zake mbili, heshima kwa Tanzania.
Inashangaza. Kapigwa.
Kwa hiyo ye mwalimu kwa wale aliokuwa nao kule Zanzibar, mimi nafikiri kwanza aanze kuandaa kikosi kwa wale waliokuwepo kule Zanzibar. Wakija wale ambao tayari wako Morocco, wale tayari watakuwa tayari wana Gamondi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata akiwasiliana na Gamondi, bwana huyu vipi uliokuwa naye mchezaji wangu namba fulani, mapungufu yake yako vipi? Unajua hawa walimu wakubwa wakubwa kuna vitu ambavyo kidogo wanapeana madini fulani, bwana yule mapungufu yake haya, uwezo wake uko hivi. Maanake hata yeye ujue anamuulizia Gamondi, kwa nini fulani huko ambaye yeye ni mchezaji wangu mbona simuoni kwenye mechi yote kucheza? Kwa hiyo anafanya kumwambia huyu achezi, kwangu mimi namuona ana pungufu 1, 2, 3. Na yule mwalimu tuliokuwa naye sisi wa sasa hivi, naye vile vile naye anamfuatilia yule kocha Gamondi. Wa kujua huyu Gamondi, je, uwezo aliokuwa nao uko vipi? Walimu ndio jinsi walivyo. Unajua hata sisi ambao baadhi ya mashabiki utakuta mtu anaingia kwenye kuongea na vyombo vya habari, yani anakopi baadhi ya vitu, mwingine anakopi labda kutokana na Kisugu Mikoi vile anavyoongea, mwingine anataka kufuata falsafa ya Kisugu Mikoi, mwingine anataka kufuata falsafa ya Mzalamu, mwingine anataka kufuata falsafa labda ya Pasi Milioni, mwingine anataka afuate falsafa labda ya KM Ziwanda au MC Petiti. Ndo kila mtu anakuwa na role model wake. Kwa hiyo hawa makocha wanapenda sana kufuatilia vitu vya mwenzake. Huyu kaja anafundisha timu fulani, na kwa nini awe kocha wa timu ya taifa? Ili taifa limeona nini? Ndo makocha jinsi walivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi, swali lako la kuniuliza kuna haja yoyote ya kuongeza mashine, ili halina kificho. Lazima pale tuongeze madikodiko na mikachumbari. Na kachumbari kama unavyoelewa, kachumbari uwe na kitunguu peke yake bado haijawa kachumbari.
Haijanoga.
Haijawa kachumbari. Kachumbari ukishaitia karoti, ndimu kidogo, chumvi, pilipili kwa wale wasiopenda pilipili, pale unawekea tangawizi kidogo, ina viashiria vya, yani ndo kachumbari jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi kuongeza pale lazima tuongeze mnyama, lazima ziongezee mafuta. Kwa hiyo lazima pale paongezeke.
Sawa, Pasi Milioni, tetesi tumalizie kwenye usajili, tetesi ambayo inazungumzwa sasa hivi ni kumhusu Clatous Chota Chama aliyekuwa mchezaji wenu akaenda kutumikia Young Africans, sasa hivi yupo Singida Black Stars, lakini Luis Miquissone wanatajwa kurejea kwenye kikosi cha Simba. Unaiona nafasi yao kwenye kikosi cha Simba endapo kama kweli tetesi hizi zitakuwa ni za kweli?
Unajua mimi napendaga kuwaga muwazi, kwa huwa nasimamia kile kitu ambacho ninachokisimamia. Kwanza MK15 Jumapili iliyopita nimetimiza miaka 13 na miezi 8 kamili ya kuingia kanisani. Jumapili bila kukosa hata Jumapili moja. Mimi napenda kusimamia kile kitu ambacho ninachokiamini mimi. Unajua mimi kuna kitu nakiamini, wewe unaweza na wewe ukawa ukiamini. Lakini matakwa yangu mimi mpaka sasa hivi, pamoja na sajili zote tulizofanya Simba Sports, ile kopi ya Mwamba wa Lusaka bado hatujaipata.
Bado hamjaipata.
Yaani hilo kwangu mimi, lakini sio kwa wengine,
Kwa namna unavyojua Simba
kwangu mimi binafsi ile kopi ya Mwamba wa Lusaka bado hatujaipata mpaka sasa hivi.
ndio inawatafuna au?
Sijasema inatutafuna, wewe ndio unasema. Yaani ile kopi ya Mwamba wa Lusaka hatujaipata, sababu Mwamba wa Lusaka anakuwa na ile kopi ya utulivu ndani ya 18, ile ya kumpiga chenga kipa, sababu Clatous Chama anao uwezo wa kumpiga chenga kipa na asifunge, akampa mchezaji afunge. Kwetu bado hilo kwangu mimi, lakini bado sijaona mchezaji mwenye quality kama hiyo mpaka sasa hivi. Sasa sidhani kama tutaendelea kutafuta mchezaji ambaye yuko mara mbili ya kopi ile ya Chama, kwa sababu pale bado mpaka sasa hivi wengi utulivu ule bado haupo.
Lakini mpaka sasa hivi ukimtazama Chama bado anaendelea kukifanya kile kile.
Sijamfuatilia mechi nyingi. Mechi nyingi sijamfuatilia, uchezaji wake sijamfuatilia, lakini kama unajua vitu vingine vinaamuliwa na viongozi. Kama tutaweza tukapata mtu mwenye uwezo mara mbili ya Chama, ni sahihi wakatuletea. Kama wao wenyewe wataonelea kwamba awepo tena, sasa mimi nitapinga tena, nitafanyaje? Lakini mimi nikiangalia kwa timu niliyokuwa nayo, timu yetu niliyokuwa naye, kwa jinsi ninavyoangalia mpira pale, Chama bado uwezo wa kucheza Simba Sports anao, japo timu tuliokuwa nayo sasa hivi tunahitaji tutoke sehemu moja kwenda pengine. Kwangu mimi haitokuwa rafiki sana niseme Chama labda arudi. Kama atarudi nitafanyaje sasa? Lakini nikiangalia ile quality yake bado sijaiona mpaka sasa, bado hatujapata ile quality yake. Kama atarudi nitafanyaje sasa? Ndio mchezaji kashakuja kwetu sasa, hii inakuwa haina jinsi. Na ukiangalia Chama mpaka anaondoka Simba, hajaondoka kwa kugombana na Simba. Hatujagombana naye. Yes, hatujagombana naye. Na sidhani kama yeye mwenyewe kagombana na sisi mashabiki. Sijaiona kugombana na sisi wala kugombana na mashabiki. Sijaiona hiyo kwa kifupi. Sijaona kwamba ile maneno yale ya vijembe jembe ndani
Amkumuaga tu basi.
Ndio hicho tu. Lakini sisi hatujagombana naye. Kugombana naye Hatujagombana naye sisi, na ndio maana unaona hata John Bocco yale yale hatujagombana naye, kakabidhiwa tena timu ile kuanzia wale miaka 12, kuanzia watoto wa miaka 10, 12, 13, 14, 15, si mpaka ngapi. Bocco anatoa vipaji kule anapeleka kwenye nchi ya hadi. Na ukiangalia John Bocco wa Dibayo kachezea Simba wakati tunahangaika hangaika baada ya kutoka Stopera Sunzu. Wakati anatoka Stopera Sunzu namba 9 yetu Simba Sports, tulihangaika sana kwenye ile namba yake kutafuta watu kwa, yani ile kutoka Sunzu tulihangaika, tulileta kina Maguli, tulikuja kumleta sisi mchezaji anaitwa Patrick Kiongera, tulikuja kumleta mtu mmoja anaitwa Mavugo, tulikuja kumleta Jiani. Matokeo yake baada ya kuja kuwa namba 9 kaja kuwa fullback namba 2. Tulimleta sisi forward mmoja alikuwa tall huyo, yani mpaka viatu vyake alikuwa akivaa hiki si mguu gani si mguu baraki, yani tulipitia nyakati ngumu. Tushamleta sisi mpaka Mombeki, namba ya Sunzu tu hiyo, namba 9 hiyo. Tulimleta sisi forward mmoja alikuwa anaitwa nani huyu, Medi Kagere. Tulileta mafuadi namna hii, lakini alipokuja Kagere na John Bocco hapa, John Bocco wakati anakuja ndo msimu wa pili kakuta tayari tushachukua ndondo. Kipindi kile tumechukua wachezaji watatu kutoka Mtibwa, Mzamiri Yasini, tukaja tukamchukua na Shiza Kichuya na Mo Ibrahim, tulimpa jina la Kabae. Tukachukua ndoo ile 4 mfululizo, miaka 4 mfululizo. Hapo tumeanza kuchukua kwa pokonya watani. Msimu uliopata ndo tunachukua kina Kapombe, Bocco. Kwa hiyo kwenye ile namba 9 ya Bocco alipokuja timu yetu ya Simba Sports ndo kidogo tukaanza ile timu sasa ikaanza kurudi kwenye ile nafasi yake, naye amerudi tena, japo Bocco naye tulikuwa hatujamwaga uondokaji wake, amerudi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi Chama sisi hatujagombana naye, sisi mashabiki Chama hatujagombana naye. Waliomtaka wale, basi matokeo yake ndo kama vile wanakutaka wale, maskini ya Mungu, ukienda kwao umekaa nao sana mwaka mmoja, umezidi mwaka mmoja na nusu, mbele ya safari tena bye bye genda kushnei. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi, kama watatuletea viongozi sawa, kwangu kuondoka na jambo baya ya.
Tunamaliza sana, nishukuru sana. Au kuna lolote ambalo unaweza la kumalizia kuambia wana Simba?
Mimi nachowaambia tu wana Simba, Happy New Year 2026 imeingia, zetu dua na sala ndio vitu vya muhimu. Tuache miemko, tuliachie technical bench na viongozi wetu wafanye ile kazi stahiki. Zetu sisi ni dua, tuna sala na imani. Ndugu yao balozi wa Grant, sina wasiwasi wa aina yoyote ile. Tumejipanga Simba Sports kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sina mambo mengi kivile, paka jengewagi banda.
Nashukuru sana Pastor.
Pamoja ukibeba chizi lazima uchafuke.
Asante.